Bana, mambo vipi mwana Simba, mambo vipi mtazamaji wa Simba Pro? Ni siku nyingine tena upo na mimi Dula Hassan, na leo tutakuwa tukiangazia mambo ambayo tumejifunza katika mchezo wa Simba dhidi ya KMC uliofanyika hapo jana katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, na mchezo huo kwa bahati mbaya umeweza kumalizika kwa mabao 2-2. Naita kwa bahati mbaya kwa sababu moja. Kwanza ilikuwa ni mchezo ambao Simba Sports Club wanahitaji kwa udi na uvumba alama tatu ili kujiweka kwenye msimamo katika nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi, lakini si hivyo tu, ni mchezo ambao Simba wameshindwa kupata ushindi dhidi ya timu ambayo imeshika nafasi ya pili kwa timu zilizoruhusu mabao mengi msimu huu. Manake kabla ya mchezo wa jana ilikuwa KMC imesharuhusu mabao 19 nyuma ya Mtibwa Sugar pekee ambayo imeruhusu mabao 29. Sasa Simba wameshindwa kupata ushindi katika timu ambayo ina safu mbovu ya ulinzi kama hiyo ambayo imeweza kuruhusu mabao 19 katika mchezo wa jana, na yenyewe Simba imeweza kufunga mabao mawili na kuwa imeifanya KMC kuruhusu mabao 21. Sasa shida ilikuwa nini tactically, lakini vile vile kwa Simba nini hasa kinachopelekea mpaka inashindwa kupata matokeo katika mechi zake, au sio? Kwa sababu inakuwa ni mwendelezo tu wa performance ambayo haifurahishi. Of course kocha ndo kwanza bado mpya unajua, lakini vile vile kimbinu anaonekana zaidi kupendelea kucheza katika mfano ukijaribu kuangalia kwenye lineup, yani manake kwenye makaratasi utaona Simba inaanza na mfumo wa 4-2-3-1, manake kulikuwa kuna walinzi wanne kama kawaida, Henok pamoja na Shemalon upande wa kulia, Shomari Kapombe kushoto, Zimbwe Junior katikati kuna Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Sadio Kanouté kwenye pea ile kwenye pea ya kiungo cha ukabaji, manake double pivot. Mara nyingi alikuwa anapendelea kuwaamini zaidi Sadio Kanouté pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Alafu mbele kunakuwa mara nyingi kuna Essomba Onana ambaye amekuwa mara nyingi akitokea upande wa kushoto. Kuna Saido Ntibazonkiza ambaye anakuwa anacheza zaidi katikati, alafu kuna Jean Baleke anasimama kama mshambuliaji wa kati, lakini jana aliweza kuanzishwa John Raphael Bocco katika eneo la katikati, lakini upande wa kulia kulikuwa kuna Kibu Dennis. Lakini si hii ni katika formation au katika lineup ambayo ameanza nayo, lakini ukijaribu kucheketa pindi ambapo Simba sasa inafanya build up yake ya kuweza kushambulia, manake pindi Simba inaumiliki wa mpira na inaenda kwenye lango la mpinzani, mara nyingi Abdelhack Benchikha ameonekana kutumia mfumo wa 3-2-5, manake nyuma anakuwa na full back mmoja, maybe either akipanda Kapombe basi Zimbwe huwa anabaki chini, au akipanda Zimbwe basi Kapombe huwa anabaki chini, alafu mbele yake kunakuwa kuna viungo wakabaji wawili kama kawaida ambao ni Fabrice Ngoma pamoja na Sadio Kanouté ambao wanakuwa mbele ya wale walinzi watatu ambao wamebaki. Alafu mbele sasa anavopanda fullback mmoja, maybe kama inavyoonekana hapo Zimbwe Junior amepanda, ana combine na Essomba Onana pamoja na Saido Ntibazonkiza. Alafu katikati sasa ambapo kulikuwa kuna John Raphael Bocco na Kibu Dennis. Kibu Dennis mara nyingi Benchikha akiwa anashambulia, kitu ambacho tumejaribu kung'amua ni kwamba kama fullback atakuwa mmoja amepanda, maybe ame overlap au ame underlap, basi anakuwa anapenda zaidi winga wake mmoja, maybe kama ni fullback amepanda ni wa kushoto, mfano ni Zimbwe Junior, anapenda kiungo mshambuliaji wake wa kulia, maana yake hapa namzungumzia sasa Kibu Dennis kuingia ndani na kukaa karibu kabisa na John Raphael Bocco ambaye ndo alikuwa mshambuliaji katika mchezo wa jana, ili kutengeneza ile safu ya washambuliaji watano, alafu kutengeneza wawili dhidi ya wawili na center back wawili wa KMC kama unavyojaribu kuona hapo. Alafu kulia kule kunakuwa kuna idadi kubwa ya wachezaji, maanake kunakuwa kuna wachezaji watatu ambao jambo linalofanya timu pinzani kuweza kujaa eneo moja au kujaa kabisa upande huo wa kulia mwa KMC ambao ni upande wa kushoto mwa Simba, ili kuweza kuacha nafasi kwa viungo washambuliaji, inamaanisha kuweza kuacha nafasi kwa washambuliaji sasa wale wawili ambao wamekaa katikati kuweza kufanya runs nyuma ya walinzi wawili na kuweza kupokea mipira kutokea upande wa kushoto na kuweza kuscore. Lakini si hivyo tu, hata ukijaribu kuangalia mfano bao lililofungwa, lakini hili limetokea upande wa kulia ambapo Shomari Kapombe aliweza kucombine vizuri na Kibu Dennis, ambaye Shomari Kapombe alifanya underlap alafu Kibu Dennis alikuwa amekombatia mstari. Sasa ukijaribu kuangalia timu Kubwa ya namba kubwa ya KMC ilikuwa upande wa kulia. Alafu ukijaribu kuangalia hata katikati kulikuwa kuna Jean Baleke pamoja na Saido Ntibazonkiza, kwa sababu nimetoka kusema kama ikitokea huku amepanda Shomari Kapombe, basi Saido anakuwa na jukumu la kuweza kuingia ndani na kusimama na center forward. Lakini kama ni upande wa kushoto, basi Kibu Dennis ana jukumu la kuingia ndani na kusimama na center forward. Hii ni kwa ajili ya kutengeneza threat kwa kutumia wachezaji wawili na kum unlock, yani manake kama kumfungua hivi yule mshambuliaji kutokuwa na idadi ya wachezaji wawili, manake walinzi wawili wa kati dhidi ya mmoja. Kwa hiyo anakuwa anatengeneza wawili dhidi ya wawili, alafu kulia anakuwa anatengeneza namba kubwa ili kuweza kuivuta timu pinzani kuweza kuja eneo la kushoto au la kulia na kuweza kuscore. Hii ndio mbinu yake kubwa ambayo Benchikha amekuwa akiitumia. Kwa hiyo hata bao ukijaribu kuangalia hili bao ambalo limefungwa, manake bao la pili alilofunga Jean Baleke, Kibu Dennis alicombine vizuri na Shomari Kapombe. Shomari Kapombe ame underlap na kuweza kupokea mpira ambao ulipigwa na Kibu Dennis ambao ulivunja kabisa wachezaji wote ambao walikuwa wametengeneza ile muunganiko mgumu wa kuweza kuzuia ile combination upande wa kulia. Na baada tu ile pasi kuvunja huo muunganiko, Shomari Kapombe alikuwa na space kubwa kama unavyoweza kuona hapo na kuutia mpira na kuweza Jean Baleke kuscore akiwa peke yake, kwa sababu ile 2v2 ni rahisi kwa mshambuliaji kama Jean Baleke kuweza kuescape ile pressure na kuweza kuscore, au sio? Na hii utawezaje kujua sasa kwamba timu inatengeneza zaidi mashambulizi kupitia pembeni? Unajua kitakwimu inaonekana Simba Sports Club imepiga cross 10 katika mchezo wa jana dhidi ya 5 za KMC. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba timu inapenda zaidi kushambulia pembeni. Kwa sababu timu inapokuwa pembeni, namna pekee ya kuweza kuscore mara nyingi huwa inakuwa ni cutbacks au zile crosses ambazo zinakuwa zinadondoshwa baina ya walinzi pale na kuweza ku timing washambuliaji kuweza kuzitumia. Kwa hiyo hii ni mbinu ambayo Benchikha amekuwa akitumia. Kwa hiyo ni 3-2-5 kwenye ku attack kama nilivyo elaborate vizuri. Alafu sasa kazi ya hawa viungo wawili, manake kuna muda ndio uliona mabadiliko, alitoka Essomba Onana na kuingia Mzamiru Yassin. Baadaye sasa Saido Ntibazonkiza akasogezwa zaidi upande wa kushoto, alafu Mzamiru Yassin alikuwa akicheza upande wa kulia. Nafikiri nimejaribu kuonyesha hapo, akawa anaendelea kutumia ile 3-2-5 kwenye ku attack. Alafu John Bocco alivyotoka akaingia Jean Baleke, ilikuwa tu sio kiufundi sana kwa sababu ametoka mshambuliaji wa kati ameingia mshambuliaji wa kati, ni kama kuintroduce damu changa, lakini kwenye kiufundi ni Mzamiru Yassin kuingia kwenye nafasi ya Essomba Onana ambaye hakuwa na productive kubwa katika mchezo wa jana, lakini structure yake ya jinsi ambavyo ametaka timu yake icheze nafikiri ilikuwa imebakia vile vile katika eneo la kushambulia. Lakini tu cha kushangaza ni kwamba kwa sababu Mzamiru defensively anaonekana yuko vizuri, tulitegemea kwamba katika kudefend itakuwa na namba kubwa ya wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kudefend, kwa sababu mara nyingi Mzamiru amekuwa akihusika zaidi kwenye mashambulizi katika mchezo wa jana, lakini tulitegemea pia hata kwenye kudefend anaweza kuwa na namba nzuri, kwa sababu kuna muda zile interswitch za viungo nafikiri unaweza kuelewa kwamba kuna muda Sadio Kanouté anasogea juu, Mzamiru Yassin anakuwa anatengeneza pivot na Ngoma, lakini kuna muda Sadio Kanouté anarudi chini, alafu pivot inakuwa na Ngoma na Sadio Kanouté, alafu yeye Mzamiru anakuwa juu kutengeneza ile threat. Kwa hiyo hiyo ndio ilivyokuwa. Sasa nini hasa kilichopelekea sasa Simba kuwa disposed na kuweza kuruhusu mabao mawili? Kwanza ukijaribu kuangalia mfano hii structure ya 2 3 2 5 inakuwa ina nafasi kubwa baina ya mistari, maanake mstari wa wachezaji watatu wa nyuma, mstari wa wachezaji watatu wawili wa kiungo na mstari wa wachezaji watano wa juu, kunakuwa kuna magepu makubwa baina yao. Nakupa mfano kwa mfano kama hapa, angalia Simba inavyo structure haya mashambulizi yake. Mfano huyu Kibu Dennis angepoteza mpira, distance ambayo ipo baina ya safu ya ushambuliaji pamoja na distance ambayo ipo baina ya safu ya kiungo ambapo anaonekana kwa mbali yupo Fabrice Ngoma ni kubwa. Maanake kwamba hapa huyu Elias Mao angeweza kupokea mpira moja kwa moja kirahisi sana na kuweza kufanyaje, kuweza kushambulia moja kwa moja kutokana na space ambayo ipo, na Fabrice Ngoma asingeweza kukava space kubwa kama hii. Kwa hiyo hiyo ni jambo la kwanza la structure hii ambayo Benchikha amechagua kuitumia. Jaribu kuangalia sasa mfano kwenye swala zima la kudefend, kwa sababu kwa mfano kama hapa inaonekana kitu kama structure ya 3-5-2, umeona. Sasa hii structure haieleweki kwa sababu Simba Sports Club ilitakiwa iwe inazuia katika mfumo mara nyingi wa 4-4-2, manake kwanza inakuwa inaipa timu Ile muunganiko mgumu wa kiulinzi, manake baina kila mstari, manake mstari wa walinzi wanne nyuma wa kisafu ya kiungo wa wachezaji wanne pamoja na mstari wa kwanza wa ushambuliaji wa wachezaji wawili ambao pindi timu haina mpira inakuwa ina structure katika shape hiyo. Sasa kwanza hii inasaidia nini? Inasaidia kuwa na wachezaji zaidi ya takriban 6 kwenye eneo la katikati. Lakini vile vile upande wa maeneo ya pembeni kunakuwa kuna wachezaji wawili wawili, upande wa kulia wawili, upande wa kushoto wawili. Kwa hiyo inakuwa inasaidia timu kuweza kufanyaje? Inaweza kusaidia timu kuweza kuwa na namba kubwa katika kila phase ya uwanja. Sasa hapa sijaelewa kwa sababu Shomari Kapombe, ukijaribu kuangalia hapa safu ya wachezaji watatu kulikuwa kunatakiwa awepo pia Shomari Kapombe ili kutengeneza ile structure ya wachezaji wanne. Sasa Shomari Kapombe yuko eneo hili hapa. Alafu huku panakuwa pana eneo kubwa ambalo Rahim Shomari ana uwezo wa kupokea mpira akiwa peke yake na space yote unavyoiona hii na kuweza kushambulia. Sasa fikiria au jiulize kwamba in case hapa sasa Rahim Shomari anapokea mpira kutokea eneo la katikati, nini kinachoenda kutokea? Kwa sababu Henock Inonga na Shemalon wako mbali zaidi, na kama unavyojua Rahim Shomari ana uwezo wa either kuingia ndani na kuweza kuamua kuscore au kuni. Lakini kwa bahati mbaya sana mpira haukuja kwa Rahim Shomari, lakini katika structure hii ndo bao lilipopatikana, kwa sababu Essomba Onana alienda kucheza rough ambayo iliweza kuamuliwa na mwamuzi kwamba iwe ni pigo huru ambalo lilienda kuamua mpira. Japokuwa ili pigo huru kwa upande wangu nimejiuliza maswali mengi, kwa sababu ukijaribu kufuatilia marudio ya video ile utagundua kwamba mwamuzi alikuwa anamuongelesha au anajaribu kumuelekeza kitu Willy Essomba Onana. Ina maana hakusimamia chochote na tukio alikuwa amelipa mgongo, kwa hiyo hakuelewa kilichofanyika nyuma. Either mpira ulikuwa una move au mpira ulikuwa umesimama uko static. Sasa kwa mwamuzi alitakiwa afanye jambo bora zaidi ya lile alilofanya, kwa sababu hata wachezaji wa Simba hawakuwa wako kwenye structure yao, japokuwa siwezi nikawatetea kwa sababu wanatakiwa wawe na concentration ya mchezo, lakini kwa namna fulani body language ya mwamuzi iliwafanya wachezaji wa Simba kuweza kuamini kwamba ule mpira ulikuwa bado haujastahili kuanzishwa. Hilo ni jambo la kwanza, lakini hii ni changamoto ambayo Benchikha anatakiwa isolve. Kwanza distance baina ya safu zake za either kiungo pamoja na ulinzi pamoja na safu ya ushambuliaji kuwa na eneo kubwa ambalo wapinzani wanaweza kulitumia. Lakini jambo la pili ni jinsi ambavyo timu yake ina structure pindi ambapo haina mpira. Tunatakiwa tuione 4-4-2 ambayo inaeleweka. Nyuma kuwa kuna wachezaji wanne wanaolinda, katikati kuwa kuna safu ya kiungo ambayo inaunganishwa na Kibu Dennis na pivot ya wachezaji wawili ambao ni Ngoma labda na Sadio Kanute, alafu labda na mtu kama Willy Essomba Onana, alafu mbele anakuwa either Jean Baleke na Saido Ntibazonkiza au Saido Ntibazonkiza na John Raphael Bocco, kulingana na mchezaji ambaye anaweza akaanza. Nafikiri kwa maoni yangu inaweza ikawa hii ndo structure ambayo Simba wanabidi wawe wanaitumia. Lakini all in all kocha bado ni mpya, kwa hiyo tunatakiwa tumpe muda na tuangalie anaweza akafanya nini katika kikosi cha Simba Sports Club. Nafikiri hata wewe mtazamaji wangu unaweza ukawa na maoni yako, basi unaweza ukaniandikia hapo chini. Nikukumbushe NWAKA Hardware ndio wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi, wanapatikana mtaa wa Kipata na Sikukuu, Kariakoo jijini Dar es Salaam, au wasiliana naye kwa namba 0655155096. Bwana, mimi kwa leo naomba niishie hapo, tutakutana kwenye video zijazo na kushukuru sana mtazamaji wangu, asante.